Akizungumza katika hafla ya bonanza ya uchangiaji wa damu salama lililofanyika katika viwanja vya Jamhuri Garden wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, mkuu wa kitengo cha damu salama kutoka Wizara ya Afya Pemba, ndugu Halfani Almasudi, amesema wameamua kufanya bonanza la uchangiaji wa damu salama kila inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza kipindi cha mfungo. Aidha, ametoa wito kwa jamii katika zoezi la uchangiaji wa damu, kwani mahitaji bado yanahitajika katika mahospitali.
Kwa kila inapokaribia kipindi cha Ramadhani tunaandaa bonanza hizi ambazo zinasaidia kuweka damu nyingi ambazo watatumia wagonjwa wetu kwa kipindi cha mfungo wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani damu zinatumika sana, lakini damu huwa hazipatikani kwa kweli, kwa sababu watu wetu hospitalini wanahitaji damu, wagonjwa, ajali zinatokezea, wazazi wanajifungua wanahitaji damu kwa wingi, na damu zinakuwa ni shida kwa kweli kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo ningeomba watu wahamasike.
Mapema, katibu wa vikundi vya mazoezi mkoa wa Kaskazini Pemba, Mohamed Hamis Hamadi, akizungumza kwa niaba ya mlezi wa vilabu vya mazoezi mkoa wa Kaskazini Pemba, Bisalama Mbaruk Khatibu, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa mkoa huo, ameeleza.
Fanya kwa sababu ya kuwa mbele yetu au siku chache tunazokwenda, Mwenyezi Mungu akitujalia kufika, na maana ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ambapo kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni shida sana damu kupatikana. Kwa kuwa kwa kila mwaka tumeweka bonanza hili ili kwa kuchangia damu, ili kwa kuwasaidia wenzetu wale ambapo kuwa watakuja kupata matatizo ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Juma Alishehe ni mshiriki ambaye ameshiriki katika bonanza la uchangiaji wa damu salama. Akizungumza kwa niaba ya vikundi vya mazoezi vilivyoshiriki katika hafla hiyo, amesema
Uchangiaji damu naona ni jambo imara sana, na aliyezua mpango huu basi kazua jambo kubwa sana la kuimarisha afya. Kwanza ni kuimarisha afya yako, alafu ni kuika akiba. Jalie kuna wagonjwa yote atakayotokea, basi damu ipo na itakuwa hakuna usumbufu wowote.
zaidi ya chupa 140 za damu salama zimepatikana katika bonanza hilo. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.